Mtu afanye hatua ya ubatizo. Ni kwa nini mtu afanye hatua ya ubatizo? Tutakwenda kuwa na vipengele vyetu vitatu ambavyo tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo. Japokuwa ni vipengele vingi ambavyo vinafundishwa na walimu na wachungaji na wainjilisti, lakini leo tutajifunza tu vipengele vitatu. Kwa nini mtu afanye hatua ya ubatizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kuwa mbele zenu tena. Wanaonitazama, mnaochukua muda wenu kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu, bado mpo hai na mnamalizia video nzima, na mnapolisikia neno la Mungu, basi Bwana awabariki sana. Bwana awabariki kwa kuchukua hatua hiyo na ujasiri huo, maana si rahisi mtu kuyasikia mahubiri kwanza mwanzo wa mahubiri mpaka mwisho, lakini wewe unachukua hatua ya kutazama mahubiri haya, ujue una neema. Na kunapohubiriwa neno la Mungu, ujue ni sauti ya Mungu inataka kuzungumza na wewe kuhusiana na nyakati hizi tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kwa nini mtu afanye hatua ya ubatizo, ama kwa nini Mkristo abatizwe, ama kwa nini ni lazima kubatizwa ili kuishi katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza inabidi tuelewe kwamba ubatizo ni hatua muhimu katika maisha ya kiroho. Ubatizo ni ishara ya utamaduni wa kiroho inayowakilisha kufufuliwa kwa dhambi, kufunguliwa kwa dhambi na kuingia katika maisha mapya, katika maisha mapya ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena narudia. Ubatizo ni hatua muhimu katika maisha ya kiroho. Ubatizo ni ishara ya utamaduni wa kiroho inayowakilisha kufunguliwa kwa dhambi na kuingia katika maisha mapya ya Kristo, ama maisha mapya ya kiroho, sio ya kimwili, ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema leo tutakwenda kwa hatua tatu, hatutochukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda sasa na sababu tatu. Sababu muhimu kwa nini mtu afanye hatua ya ubatizo. Sababu ya kwanza, moja, kutekeleza amri ya Yesu Kristo. Kutekeleza amri ya Yesu. Hiyo ni ya kwanza, sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kujitambulisha kama mwanafunzi wa Kristo. Sababu ya tatu, kufunguliwa kwa dhambi na kuanza maisha mapya. Sababu ya kwanza tena, kutekeleza amri ya Yesu Kristo. Sababu ya pili, kujitambulisha kama mwanafunzi wa Kristo. Sababu ya tatu, kufunguliwa kwa dhambi na kuanza maisha mapya. Kwa nini mtu afanye hatua ya ubatizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza na sababu ya kwanza. Yesu aliamuru kwamba wale wanaomwamini basi ni lazima kwao kubatizwa. Yoyote yule anayemwamini Kristo, yoyote anayemwamini na kumfuata lazima abatizwe. Hiyo ni lazima, sio shurti, ni lazima. Yesu aliamuru. Labda watu watasema aliamuru katika maandiko yapi? Mathayo 28:19 kwa 20 nasema kwamba basi nendeni ulimwengu mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nanyi mkiwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru. Kwanza mtu abatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kwa nini mtu anafanya hatua ya ubatizo? Kwa nini mtu anafanya hatua ya ubatizo? Hiyo ni amri ama ni neno ambalo Yesu aliamuru. Aliamuru kwamba mtu na abatizwe, yaani yoyote anayemfuata ni lazima abatizwe. Hiyo ni lazima ubatizwe. Wewe unayemfuata Kristo Ni lazima kwako kubatizwa. Yaani hiyo inakustahiki kabisa kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa hatua ya pili ili tuanze na somo vizuri. Kila mtu analijua andiko la Mathayo 28:19, basi nendeni ulimwengu bla bla bla, kuyafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo, nanyi mkiwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni Mkristo na upo tayari kabisa kuja mbele za madhabahu ama kuja mbele ya Kristo ukitaka kumfuata Yesu, akamwambia wanafunzi, mkitaka kunifuata basi mjikane nafsi zenu, yani mwache kila kilicho cha kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo, ama ukitaka kuchukua, ama yoyote anayechukua hatua ya ubatizo, hiyo ni lazima kwake, kwa sababu huwezi kuja kwa Kristo na wewe hujapata kubatizwa. Kwa sababu kwanza ukibatizwa ina maana kwamba umeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba umesaini mkataba wa kumfuata Kristo. Tuseme kwa njia hiyo, umesaini mkataba wa kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeapply kazi. Tutasema neno kuapply kazi ili uingie katika kazi. Umeamini hiyo kazi na unataka ufanye nini? Uingie katika kazi. Nasema tu kwa lugha tu hizo tu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza kwa hatua yetu. Sababu ya pili nasema kujitambulisha kama mwanafunzi wa Kristo. Hata tuanze na kitabu cha Warumi, Warumi 6:3-4. Warumi 6:3-4 inasemaje? Warumi 6:3-4. Warumi 6:3-4 inasema hivi: amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Amfahamu ya kuwa sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kwa nini nisema kwamba tulibatizwa katika mauti yake? Kwanza, ubatizo ieleweke kwamba mtu anaposhushwa hivi na anapandishwa hivi, yani mtu anapozamishwa ndani ya maji hivi, ni mfano wa kufa, yani kufa. Anapopandishwa tena juu hivi, ina maana kwamba kufufuka, yani kufa na kufufuka ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapobatizwa unakufa na kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Tusome hapa 4, nasema hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi twenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Kristo alivyokufa na kufufuka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu, ama kwa ajili ya wenye dhambi, na sisi inatupasa tufanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozamishwa ndani ya maji na unapotolewa ndani ya maji hivi, ina maana kwamba wewe ni, yani umekufa na kufufuka ndani ya Kristo. Umekufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Umefanyika kuwa kiumbe kipya, umezaliwa upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezaliwa upya katika Kristo, sio kimwili. Kwa sababu mtu akisema tu kwamba hey, kama sikubatizwa ina maana sitaingia mbinguni, ina maana watu wanaobatizwa ndio wataingia mbinguni. Ndugu yangu, ubatizwe, ubatizwe, kwa sababu kama wewe haukuzaliwa ndani ya Kristo, mbingu wote, yani utaingia mbinguni aje? Utaingia mbingu ya nani wewe ambao hukubatizwa? Lazima kwanza ufanye hatua ya ubatizo, kwamba umeamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama mkombozi wa maisha yako. Kwa hiyo inakupasa ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mimi sitachukua muda, ni jambo tu la kuelewesha watu. Wanasema sio lazima mtu abatizwe, bwana wanaobatizwa wengi wanafanya mambo ya ajabu. No, Kubatizwa ni kufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Ina maana kwamba ukibatizwa umeamini. Umeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapobatizwa umezaliwa upya tena, sio katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kristo Yesu. Kwa nini mtu anafanya hatua ya ubatizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unabatizwa ni kwa sababu ni kufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Kufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Hapa inasema hapa chini kwamba hii ina maana kwamba ubatizo ni hatua ya kufanana na Kristo katika kufa na kufufuka na kuanza maisha mapya ya kiroho. Katika kufa na kufufuka na kuanza maisha mapya ya kiroho. Huo ndio ubatizo, kwamba inakupasa ubatizwe. Wewe ambaye ni Mkristo unahubiri kila leo, unahubiri kila leo, kila leo, lakini hujabatizwa, chukua hatua ya kubatizwa, kwa sababu unapofanya hivyo na kuhubiri 1 2 3, ndiyo Mungu anakuona, lakini haujazaliwa katika yeye, hujasaini mkataba. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye hujaajiriwa kazini, yaani wewe unafanya tu kazi tu, upo kwenye system, hawajua benki account yako, yani information ya benki yako. Hawajui chochote kuhusu wewe, hawajui majina yako, hawajui ulizaliwa wapi. Sasa utafanya kazi ya bure alafu mwishowe hautopata malipo. Lakini you need to apply for a job, then after that utapata malipo ya kazi hiyo. Kwanza usaini mkataba, na ndo ilivyo ubatizo. Wewe ni Mkristo, unamhubiria Kristo kila leo, lakini kama hujafanya hatua ya ubatizo, hujazaliwa ndani ya Kristo, unaifanya kazi bure. Nakupa tu siri, usifanye kazi bure. Na ubatizo ni jambo rahisi tu, kwa sababu mpaka uanze kuhubiri na maana kwamba umeamini kile unachokihubiri, kwamba ni kitu kinacholeta tija, ni kitu ambacho kina ukweli, ni kitu ambacho kinasaidia jamii, ni kitu ambacho kinaleta uzima. So inakubidi ubatizwe, kwa sababu tayari umekwisha kuonesha roho ya kuamini kile unachokifanya ni nini. Kwa hiyo unayehubiri, unaimba kwaya, haujabatizwa, upo kanisani. Kuna watu mpaka, kuna mzee ambaye nilishangaga sana kambini. Yaani ni mzee ambaye ni kongwe sana. Na kuna zingine taarifa nazisikia tu, mtu alikuwa ni mchungaji lakini hajabatizwa. Anakuja waambia watu kwamba abatizwe usiku ili watu wasimcheke, watu wasimfanye na abatizwe. No, wakamwambia hapana, inabidi ubatizwe hadharani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi katika Kristo hawajafanya hatua ya ubatizo, yaani wanaishiishi tu. Wanaishiishi tu, wanaishiishi hivyo tu hivyo. No, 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 no. Unapomwamini Kristo, fanya ubatizwe, kwa sababu ndo ishara ya kufa na kufufuka pamoja naye. Sasa utafanya fanya kazi ya bure, mwishowe hata ukifa utapokelewa na nani? Na wao kuzaliwa ndani yake au kufa na kufufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa katika mwili na yote uliyoyafanya yatakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo ndugu zangu, tubatizwe. Tubatizwe, fanya hatua ya ubatizo. Kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, dada, haujafanya hatua ya ubatizo na unaimba kwaya, dada yangu, kaka yangu, unaimba kwaya, unaimba nyimbo za gospel, Bwana, fanya hatua ya ubatizo, ufe na kufufuka pamoja na Kristo, sio kuimbaimba kwaya, kufanya hivi lakini haujabatizwa. Ubatizo ni kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo na kuanza maisha mapya na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu, mimi sitakawia, mimi sema sitokawia, ila ni kwa sababu ya kuwaonesha watu wale ambao wanaishi kwenye Ukristo. Yaani mtu anasema mimi nimeishi kwenye Ukristo. Sasa umuulize, wewe ushabatizwa? Na ni mwinjilisti mkubwa sana. Mimi sijabatizwa. Siamini amini hata wanaobatiza. Wewe hujamwamini Kristo wewe. Unafanya michezo. Unafanya michezo kwa sababu mpaka mtu ikae kwenye Ukristo miaka yote. Wewe unafanya michezo. Haujabatizwa ni michezo.
Ni utani. Kwa inakubidi ufanye hatua ya ubatizo ili ukufe na kufufuka pamoja na Kristo. Ufanyeje? Ufe na kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Hatua ya tatu tumesema kwamba kufunguliwa kwa dhambi na kuanza maisha mapya. Ubatizo ni ishara ya kusafishwa kwa dhambi. Ubatizo ni ishara ya kusafishwa kwa dhambi. Kwanza kabla ya kuchukua hatua ya ubatizo, inakubidi utubu, ufanye hivi na hivi. Baada ya hapo unasafishwa kwa dhambi. Yaani unasafishwa kila namna. Unabadilishwa, unafanana na Kristo kwa sababu unakufa na kufufuka pamoja na Kristo. Unazaliwa upya tena, unasafishwa maovu yote. Kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa mchawi, kama ulikuwa mtu wa namna gani, kama ulikuwa, yani unasafishwa yote. Ni hatua ya kusafishwa kwa dhambi. Kubatizwa ni hatua ya kusafishwa kwa dhambi. Ni hatua ya kuiacha dhambi. Ni hatua ya kukaa mbali na dhambi. Ni hatua ya wewe kuuchukia uovu. Unapobatizwa ni mtu ambaye sasa wewe ni mpya tena. Ni mtu ambaye hustahili kufanya yasiyoweza wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Matendo ya Mitume 22, 22:16. Matendo ya Mitume. Leo hatutokawia. Tunataka watu wale ambao mnaishiishi kwenye Ukristo mjabatizwa, mnaona tu ni maisha tu, mbona ni kawaida. Hapana, batizwa. Inakupasa ubatizo ili ukufe na kufufuka pamoja na Kristo. 22 Matendo ya Mitume 16. 16 inasema hivi: nami najizoeza katika neno ili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Nafikiri hii ni 22:16, Mungu wangu. Yes, 22:16 nasema hivi: basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Ukiliitia jina lake. Turudie 16. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Basi sasa unakawilia nini? Yaani kinachokufanya wewe usubiri subirie ni nini? Kinachokufanya wewe ukaekae tu, yaani unahubiri, unawaonya watu, unawaambia watu waache hiki na hiki, afu usichukue hatua ya ubatizo. Nini kinakufanya? Simama ubatizwe. Kinachokufanya wewe ukawie ni nini? Kinachokuzuia ni nini? Simama ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama ubatizwe. Kinachokufanya wewe ukawie ni nini? Simama ubatizwe ukaoshwe dhambi zako. Simama ubatizwe ukazaliwe upya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama sasa amekuwa mapya. Lakini wewe hujakuwa na jipya kwa sababu hujabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujakuwa ndani ya Yesu. Wewe ni kilalo tu cha kupitisha wengine kwa sababu hujabatizwa. Kubatizwa ni kufanyika upya ndani ya Kristo. Ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka ndani ya Kristo. Kwa hiyo unapobatizwa wewe unakufa na kufufuka ndani ya Kristo. Basi simama. Matendo ya Mitume 22:16. Basi simama, unakawilia nini kubatizwa? Simama ili ukasafishwe dhambi zako, ukasamehewe dhambi zako. Nini kinakufanya wewe usubiri? Simama ukabatizwe. Wewe unanitazama dada, unaimba kwaya wewe, simama.
Mama yangu unanitazama, wewe hapo unanitazama, simama ukabatizwe. Najua unampenda Mungu, najua unamlilia Mungu kwenye shida zako, kwenye familia yako, kwa mume wako, Mungu saidia hivi, na wewe ni Mkristo unaenda kanisani, lakini kama hujabatizwa usisikie aibu, usisitesite, nenda kwa wachungaji ubatizwe. Usiwe tu kwamba makanisa machino masuku ine ule mchungaji tanabatiza ine. Hapana. Bado neema ipo, tafuta wachungaji, tafuta watumishi ni wengi, upate kubatizwa. Baba wewe unanisikia, matumaini yako ni kwamba siku moja muone Kristo. Unaenda kanisani ndio, kwenda kanisa sio kwenda mbinguni. Hapana, ndio unaenda kanisani, lakini kama hujabatizwa wewe unaenda kusindikiza wengine kwa sababu haujazaliwa ndani ya Kristo. Unaenda kubana nafasi kanisani. Kaka unanisikia unapiga kidari, dada unanisikia una sauti kabisa nyororo inayobariki, lakini kama hujabatizwa wewe bado ni mfu, hujazaliwa ndani ya Kristo, hujafanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujazaliwa upya, hujafa na kufufuka katika Kristo. Wewe ni msindikizaji tu wa kusindikiza wengine tu. Unaambia watu una sauti nzuri sana ambayo inabariki, lakini kama hujabatizwa mbingu utaisikia kwa sura. Yaani mbingu utaisikia kwa harufu tu, lakini hautoiona. Sina maana kwamba wote wanaobatizwa ndo wanaenda mbinguni, lakini ni hatua mojawapo katika kumfuata Kristo. Ni lazima ubatizwe. Yesu ni jambo ambalo aliamuru na kusema enendeni ulimwengu, Mathayo 28:19, enendeni ulimwengu mkawafanye mataifa na mkiwafundisha kuyashika yale niliyoamuru. Lakini akasema enendeni ulimwengu mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Wabatizwe kwanza. Ni jambo Yesu aliamuru, yani inakupasa ubatizwe. Na unapobatizwa unafanyika kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa mwanafunzi, pale mwanafunzi anapofunzwa na anaelewa kila anachofunzwa, baada hapo naona kuja kuwa mwalimu wa watu wengine, mchungaji wa watu wengine. Ndio pale Yesu akasema alitoa manabii, mitume, walimu, wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na manabii, mtume, mwalimu, mchungaji, nabii na mwinjilisti. So hautakuwa mwinjilisti ambaye unaishi miaka yote katika uinjilisti wako, unahubiri, unawaambia watu waache dhambi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na huku wewe hujabatizwa. Ni bure ndugu, unafanya kazi bure, unatusindikiza kwenye safari ya kwenda mbinguni tu. Yaani katika wingi wa Wakristo ndo Biblia inasema waalikwa ni wengi, watenda kazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi ni waalikwa, wengi ni waalikwa. Kwa hiyo unasubiri nini? Matendo ya Mitume nakwambia 22:16. Kinachokufanya ukawie ni nini? Batizwa, simama ubatizwe ukasafishwe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Tena narudia, dada, batizwa mama. Kaka, batizwa babangu. Baba, batizwa. Ushakuwa mchungaji, wewe ni shemasi wa kanisa, batizwa. Usisikie aibu. Nasikia aibu labda watoto wangu mimi ni batizo kwangu. No, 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 no. Watu waone unavyobatizwa, unavyosafishwa, unavyokufa na kufufuka katika Kristo. Watu watazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Batizweni ndugu zangu. Batizwa, batizwa, wewe unanitazama, yoyote mtoto, batizweni ili mfe na kufufuka katika Kristo. Ngoja nikwambie tena, nasisitiza, kama hujabatizwa unang'ang'ana tu, unaimba kwa unafanya hivi, unafanya huduma ya Kristo na hujabatizwa, wewe ni kilalo, kwa sababu hujakufa na kufufuka. Tena narudia, hujakufa na kufufuka ndani ya Kristo, mbingu utaisikia. Lakini ili usisikie mbingu, ili na wewe umuone Kristo, ubatizwe. Ni mojawapo kati ya jambo aliloliamuru Kristo, enendeni ulimwengu mkafanye mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakabatizwe mataifa, wakabatizwe. Na wewe nakubidi ubatizwe. Yesu alibatizwa, kwa nini wewe usibatizwe? Ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu, lakini alibatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ubatizwe, ufe na kufufuka katika Kristo Yesu. Kwa sababu ile tu kuinuliwa katika ndani kutoka majini hivi Ni mfano wa kufufuka, umefufuka na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozamishwa kwenye maji umekufa. Unapoinuliwa umefufuka katika Kristo. Lakini wewe hujafanyiwa hatua hiyo na unategemea mbingu ione, huwezi kabisa. Elengena, huwezi. Ni huruma kwako. Utafanya kazi ya Mungu, utafanya, utaomba, utaomba, lakini mwisho atasema, Mathayo nasema 7:21, si kila nitaye Bwana Bwana ndiye atakayeona ufalme, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni. Ndiyo. Labda utasema, kama ni mapenzi ya Baba si ninaifanya. Haujabatizwa, hujafanya mapenzi ya Baba. Lazima kwanza ubatizwe. Ubatizwe, tena batizwa. Tafuta ubatizo. Hata na kusema kwamba wachungaji ni siku mimi siamini kabisa. Siwaamini kabisa watu. No, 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 no. Watumishi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwangu nitakubatiza. Ukiamini tu nitakubatiza. Nitakusimika kwenye maji ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi ni wengi tu, sio mpaka mchungaji. Nenda kwa wainjilisti, nenda kwa mitume upate kubatizwa. Ukiamini na ubatizwe, simama ubatizwe ili ukasafishwe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana akubariki sana. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hautasema kwamba hukuambiwa. Siku ya mwisho utakumbushwa, ulisikia mahubiri haya ya ubatizo, kwa nini hukubatizwa? Bwana atasema sikujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalitafuta neno au utaliona. Utatamani kuokoka tena, haitawezekana. Utatamani sasa ubatizo, haitawezekana, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kuchukua hatua ya ubatizo. Lakini unapokaa unamtumikia Mungu na hujabatizwa, mbingu siyo ya kwako. Mbingu ni kwa yule aliyechukua hatua ya ubatizo na akaanza maisha mapya na Kristo na kufanya mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni. Huyo ndo mwenye mbingu. Lakini kwa wewe unafanya kazi ya Mungu na hujabatizwa, hujachukua hatua hiyo ya kufa na kufufuka katika Kristo, wewe ni mfu mpaka utakavyokufa milele na ukutupa katika kibiriti kile cha, na kutupa katika ziwa lile la moto ambalo liwakalo kibiriti, funza ndani yake, kila namna ya vidudu ndani yake, ndo kutakuwa ni nyumbani ama mahala pako pale pa kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akubariki sana. Ubatizwe ili ufe na kufufuka ndani ya Kristo. Bwana awabariki sana. Amen.